E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla. Hapa bwana, kuna hii video wakiwa sehemu fulani hivi wanaenjoy na kufurahi, wanarishana hapa. Lakini pia kuna mavideo mengi mengi tu pia yako hapa akiwa hapa kwenye ndege. Ni mwendo wa kuenjoy tu. Priscilla bwana mara nyingi anakuja Tanzania kwa bwana yake, na nimekwambia kwamba ni kama vile wanaishi Mbagala na Temeke. Mara zote wanaonana licha ya kwamba wako kwenye nchi mbili tofauti, hawajali kabisa gharama na vitu kama hivyo. Yakasa pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwanza, kwa nini arudi kwao huyo Chioma? Watu wanauliza Chioma eti mbona arudi kwao? Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba huyu naye atamaliza hela za kaka yetu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani Chioma ndio nani jamani? Na nani yake huyo mpenzi wa Jux? Huyu akasema pia kwamba ni marafiki. Kwa sababu kwamba kwani hawana kazi za kufanya jamani, basi haina haja ya kuposti kila saa, tunajua mnapendana bwana. Wewe na kwamba tunajua mnapendana bwana, mpaka mnafanya mimi naumia. Au akasema pia kwamba go and hug transformer. Au akasema kwamba au wapostiane haraka haraka. Akasema kwamba da, nimecheka kweli kweli mpaka wivu umeniisha. Akasema kwamba Chioma akaja kutafuta bwana mpya Tanzania nini? Huyu akaja akasema pia kwamba hata mimi na bebi wangu jamani, lakini ndo hivyo, sio mastaa, lakini tunapendana sana. Sasa kwamba huyu sijui ndo Priscilla kamchuna kaka yetu, akaona haitoshi, akaamua kuleta kijiji chake kabisa, ili mradi tu Tanzania tubaki maskini. Yakaza kwamba na kuunga mkono, nimelia sana isee, wamekuja na kijiji kumchuna kaka yetu. Yakasa pia kwamba yani huyu dada bwana kagundua wabongo ni wambea, ndio maana. Kwa sababu kwamba lakini hatuwashindi wa Nigeria hadi wana translate. Kwa sababu kwamba popo wanakuzoom tu. Yakasa kwamba love is a beautiful thing. Anasema kwamba sasa nyie wengine wenye wivu mkajitundike mbwa koko nyie, msiokuwa na kazi za kufanya. Yakasa pia kwamba bwana yake anakuhusu nini? Yakasa kwamba heka heka nyingi, wakikosa mtoto wataanza kumlaani Muumba, kumbe wao ndio chanzo. Yakasa pia kwamba naombeni mnisamee jamani kwa video iliyojiposti Insta story kwangu, maanake imegoma kufutika. Yakasa pia kwamba huyu Chioma bwana asija akabeba mchumba wa watu tu, maana nishaanza kumuona. Huyu akaja akasema pia kwamba Jux na Priscilla they are the perfect match. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Nigerians anasema kwamba are not anasema kwamba we work hard and enjoy hard. Anasema kwamba pesa imeumbwa kwa ajili ya kuenjoy, kwa sababu hatuijui kesho yetu, watu wanakufa, so unapopata pesa enjoy. Yakasema kwamba kuna wambea wa nchi jirani wamo humu, ukikomenti na kumsema dada vibaya wana translate na kuanza kukutukana. So ndio hivyo. Huyu hapo kakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba da, Jux na mwanamke wake wanaenjoy muda wote aisee. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda no matter what. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba hivi nyie mnamuona Ommy Dimpoz ni hivi nyie mnamuona Ommy Dimpoz ni mwanaume kweli? Huyu akaja akasema kwamba wewe ndio umeakuza na wajua kama mume wa mtu kabisa huyo. Kwa sababu kwamba hilo swali nakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kuliuliza miaka ya nyuma, jibu alilopewa nililia sana. Huyu akaja akasema kwamba kama shabiki mkubwa wa Ommy Dimpoz tunaomba wifi yetu. Huyu akaja akasema pia kwamba ana date na watu wazima wenye maokoto, ndio maana huwezi ona anaweka mahusiano yake public. Alikuwa na date na Maya Mia kwa kipindi kirefu.
Yakasema kwamba Mayamia ndo nani tena? Kwa sababu kwamba mwacheni dada wangu jamani apumzike kwa amani. Kwa sababu kwamba shafariki muda tu. Kwa sababu kwamba rest in peace. Sikuna hiyo twiga hapo pembeni Ommy Dimpoz si ajisogeza achukue. Kwa sababu kwamba Maya ni mdada mmoja wa Kimacedonia, aliishi Dar es Salaam, alikuwa ni mfanyabiashara na makeup artist, baadaye akahamia South Africa. Amefanya pia kwenye mining company miaka miwili au mitatu imepita. Alikutwa ndani kwake amekufa. Kwa sababu kwamba Mamia hakudate naye, ni mzungu huyo dem, alikuwa kwenye video moja na Ommy Dimpoz kama video vixen tu, na wakaja kuwa marafiki lakini hawakudate. Kwa sababu kwamba Ommy Dimpoz ana matatizo binafsi, sijui lakini nikasema pia kwamba hawatulii nchini mwao aisee. Anasema mbona Tanzania hawaendagi huko Nigeria mara kwa mara. Mpunguzeni shobo na Tanzania yetu. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema Juma anajua kuchagua, sio kama wanao zoazoa kina Harmonize. So hapa anasema kwamba Juma bora yeye anajua kuchagua, sio wanaozoazoa kina Harmonize. Kwa sababu kwamba that is my brother in law, hawa ni wa Nigeria hawa. Anasema and my sister. Huyu akaja akasema pia kwamba kama unasoma comment hii Mungu akupe hitaji la moyo wako. Kwa sababu kwamba alivyorusha mkono Jux, nikasubiri kuona anapiga nini, kumbe tumbo. Nimezoea Harmonize akirusha mkono anapiga kalio. Yakasema kwamba Jux akipenda anapenda kweli mzee. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nani kaona mimba jamani?
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.